Kisiwa cha Malavidavi na Gabi OG. Tulipoishia, walimbeba na kumpeleka kwenye vichaka vilivyokuwa karibu na maeneo yale, kisha wakaanza kumpiga makofi kabla ya kumfanya chochote. Dani wakati naye anarudi nyumbani, mkojo ulimbana, ikabidi aende kukojoa kwenye vichaka vile vilivyokuwa maeneo ya pale. Wakati anaenda akasikia sauti ya mdada akilia. Dani alipowasha mwanga wa simu na kumulika, akaona vijana kadhaa wamemshika binti pale chini, mmoja akiwa kati tayari kumuingilia. Wakastuka na kusimama. Dani alijikuta akiongea kishujaa huku akiwafuata. Dani, naomba mumuache mara moja kabla sijafika hapo. Alipomulika yule dada usoni alikuwa ni Zuu. Hakuamini anachokiona mbele ya macho yake. Kumbe walikuwa wanataka kumbaka mwanamke ambaye alikuwa anampenda katika maisha yake. Akamkimbilia huku akimuita, Zuu, Zuu, Zuu mamangu, nipo hapa, Zuu. Zuu alikuwa kazimia kutokana na kipigo kikali alichokipata. Wale wahuni walikuwa wamemuingizia vidole sehemu za siri na kumuumiza vibaya, hivyo limpelekea kupata maumivu makali. Dani alipiga kelele za kuomba msaada. Msaada! Msaada! Wale wahuni walikimbia baada ya kusikia kelele zile, wakaona jau. Kuna bodaboda mbili zilikuwa zinatoka kule kwenye ukumbi. Moja ilikuwa imempakia Aisha na bwana wake na nyingine ilikuwa imempakia Latifa na bwana wake. Walishuka ili kutoa msaada. Wale wahuni walikuwa wameshakimbia baada ya kuona imeshakuwa noma. Dani akamuinua Zuu na kutoka naye mule vichakani. Wakina Aisha na Latifa walikuwa wamefika. Aisha, Mungu wangu, wamembaka. Dani, hapana, walikuwa wanataka kumbaka. Nikawa nimewahi, ila kilichomzimisha ni zile purukushani. Ashukuru sana nimewahi kufika hapa. Anatakiwa kutulia ili hali yake iweze kuwa sawa. Ikiwezekana bodaboda moja imwaishe kwao. Kwa vile wao walikuwa hawaendi nyumbani, wakamwomba Dani ikiwezekana aende kulala kwake. Halafu wao watampitia kesho yake asubuhi. Kwa vile pia walikuwa wanajua Dani anampenda sana, hivyo itakuwa ni fursa nzuri kwa Dani. Dani kwa vile hakuwa anakaa hosteli, ila alikuwa amepanga karibu na maeneo pale chuo. Ikabidi akubali, akaenda na Zuu huku akiwa amembeba mpaka pale anapoishi. Mama mwenye nyumba yake alikuwa anamdai kodi, alikuwa mlangoni kwake akimsubiria, na Dani akawa amefika huku amembeba yule binti. Cha kwanza mama mwenye nyumba alitahamaki akimshangaa na kusema. Na sehemu ya pili imeishia hapa, itaendelea. Imeandikwa na kusimuliwa nami Gabi OG. Asante kwa kuwa mmoja kati ya watu wanaosapoti kazi zangu.